Yangu mpendwa Jakaya, shikamoo. Nitaeleza sababu, lakini kabla ya kueleza sababu naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu. Ongeza hayatoshi. Yako mengi, lakini naomba niseme mawili kwa uchache sana. Kaka yangu Jakaya, tunakuita mstaafu, lakini ukweli bado hujastaafu. Bado unaendelea kufanya kazi. Wewe ni Mtanzania mwenzetu, umewahi kuwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Sasa hivi umepumzika uongozi mkuu wa nchi yetu, lakini bado kama Mtanzania mwenzetu unaendelea kutusaidia sana sana. Pili, kabla sijakuudhi, lakini niseme maana ndio fursa yenyewe.
Shida sana huwezi kumuudhi mtu wewe.
Wewe ni kioo kizuri sana kwa wastaafu. Maana napokuona jinsi unavyong'aa nakuwa siogopi kutaka kustaafu, au sio?
Hebu rudia tena hiyo sentence, huogopi?
Siogopi kustaafu. Sasa hivi bado nipo. Na mambo haya si unajua msemo wa Kiswahili unasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Unaweza ukawa umekaa sehemu alafu unasema fulani yupo tu fulani, alafu sasa yamenikuta na mimi nipo hapo. Vipi hapo? Kaka Jakaya, unavyopendeza unanifanya nisiogope kustaafu. Sasa sijui mwenzangu Chalamila umeshajiandaa kiasi gani? Mimi sina hakika nimejiandaa kiasi gani, lakini niwatonye kitu cha ukweli. Unajua kuna wakati mwingine mtu anastaafu, alafu ukimtizama unaogopa hata kusema Maana unakuta mtu kapigika kweli kweli, lakini kaka wewe umeng'aa, hongera sana. Hela ninazo nyingi
Ngapi? Ngapi? Unazo nyingi ngapi?
kutoka mkoa wa Rukwa. Hizo mpaka nivae mawani, ngoja nivae mawani sasa hivi. Wadau
Nafikiri mmeelewa kwa nini tumeweka kundi hili likawa la mwisho, sio? Piga makofi mengi mengi kwa hiyo.
Wadau wangu wamechanga hela nyingi, wameahidi hela nyingi, bilioni 4, milioni 140, 697,110 na senti 50. Hapo vipi?
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki.